GK, GK my baby. Si unajua mimi ndo nililetwa kwa hii nyumba kama bibi yako. Nataka kila kitu yenye nakwambia unasikia. Harigiti, unapata? Najua very soon watakuja wakwambie niko na mtoto nyumbani. Huyo mtoto tulizaa na wewe. Si unakumbuka? Kwa ndoto. 3 years sasa hivi mtoto msichana. Na kwanza nataka brother yako huyo Jamjengo amejaza marangi asilale kwa hii nyumba. Unanisikia baby? Unanipata? Hori busy. Unanisikia? Nataka kila kitu yenye nakuambia iende hivyo nywe. Mimi ndo nakutakia mema. Au mandugu zako ni enemy of progress. Sawa? Sawa baby? Itika vizuri. Hivyo.
Oh. Na nilijua tu mwanamke au ni ako na uchawi. Anakuja kuongelesha ndugu yangu kwa kio. Nasikianga watu wanawekwa kwa chupa, ndugu yangu amewekwa kwa kio, amegeuzwa susu. Ndio maana yeye hawezi ongea hata sasa hivi nimemuelewa na mpigianga kelele. Na wewe kio. Wewe kio yenye imewekwa ndugu yangu ati wewe unajua unawekwa kwa ndugu yangu. Wewe pia utajua sisi na kina nani. Wacha nipigie watu wazee wa nyumbani. Hata utajua tuko na kio original. Wewe unacheza tu na sisi. Ala?
Odiero.
Ndio.
Ni nini bwana?
Nimeona siri. Kumbe huyu Lensa anatumia domba kwa ndugu yangu.
Umeona nini? Anatumia domo.
Nimeona akiongelesha ndugu yangu kwa kioo.
Kwa kioo Odiero, Odiero anaongea kwa kioo.
Bwana nasikianga watu wanawekwa kwa chupa.
Ha?
Hata huyu ndugu yangu ni kama mwili yake, hiyo mwili yake kubwa ndio imemsaidia hajawekwa kwa chupa.
Bwana, nimejua ugonjwa wa GK. Ndio maana jamaa ana nyumba nyumbani. Kumbe kamoteni inafanya kazi.
Amewekewa nyumbani. Nashindwa ndugu yangu watoka nitoke, ananiongelesha aje kwa nyumba yake?
Ai!
Anaongeleshwa kwa kioo.
Lensa siku hizi na ameingia kwa giza ya ulimwengu.
Baba, kwani hujui baba yake ameokota miguu ya watu ushago, ameleta hapa amepatia domba.
Wow, wow.
Amepatia na huyu hii amerogwa GK amerogwa.
Ameroga GK. Hii nilisema hii kitu si bure. Odiero, hii kitu nilijua hata mimi.
Si bure. Sasa hapo unajua, hapa sasa pia sisi tunafaa tutumia domba kwa domba.
Domba iende na domba.
Domba iende kwa domba. Atafuta tu mtu anajua tu huko nyumbani.
Hii.
Kama mtu anajua tu mambo ya domba, turudishe.
Hiyo ni rahisi. Odiero, hiyo ni rahisi bwana.
Unajua?
Baba yangu, venye baba yako alikuwa anang'ang'ana na sisi shamba, nani aliua baba yako?
Eh. Eh.
Si ni baba yangu aliweka kamote ha?
Kwani baba yako ndiye aliua baba yangu wewe?
Ah.
Baba yako ndiye aliua baba yangu.
Si ndio unataka tusaidie GK, ninakwambia.
Wewe kuza nyinyi ndio mmefanya tukakuwa orphan hizi, nyinyi ndio mmeleta hizi masida.
Si unataka mwenye anaweza kukusaidia?
Mama yangu analimia watu ushago ndio ndugu yangu aende shule. Saa hizi tumekuwa orphan juu ya nyinyi. Baba yako ndiye aliua baba yangu.
Si umeniuliza mwenye atakusaidia, nikakwambia ni baba yangu.
Lazima ngoja tu hiyo ya kuua baba yangu tutamalizana when we get back home. Hiyo maneno tutamaliza baadaye. Tuongelee hii ya GK sasa hii tumalize. Tuongelee hii ya GK sasa hii. Unaweza pigia huyu baba yako atusaidie.
Wacha nimpigie.
Juu hii sasa bwana, huyu ndio tegemeo yetu bwana. GK ndio tegemeo. Na hana hata nyumba.
Ile namba ya dadi.
Eh?
Kwa
Hata mbuzi zetu za ushago zimemshinda wamejengewa nyumba.
ndio hiyo, wacha.
Pigia huyu baba yako atusaidie.
Hello baba.